Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.
Na mtazamaji wa Firdaus TV, kama vile ambavyo nimeweza kukuambia kwamba hii ni ziara ya Firdaus Dua Center eneo hili la wilaya ya Mkuranga kutembelea shule za msingi ambapo wanategemea kufanya mtihani ya kumaliza darasa la saba kwa shule zote nchi nzima ya Tanzania. Na hii ikiwa ni shule ya pili kuitembelea kwa siku hii ya leo, lengo ni kuwafanyia dua maalum, sala maalum watoto wetu hawa ambao wanafanya mtihani wa kumaliza darasa la saba 2024. Na nimekwambia hapa tuko shule ya msingi Mwandege katika kata hii ya Mwandege wilaya ya Mkuranga mkoa wa Pwani. Tumefika hapa lakini mwalimu mkuu msaidizi tutaongea naye hapa tujue idadi ya wanafunzi ambao watafanya mtihani huu wa kumaliza darasa saba wako wangapi, lakini pia akiwa kama mwalimu, akiwa kama mzazi, nini neno lake kwa watoto hawa, lakini pia anawaambia nini wanafunzi wote wa darasa la saba 2024. Mimi ni Alhabib Mungia, nyuma ya kamera yuko director Vasha Kono la Jini, msimamizi ni Heri Mpinga Shari, mwenzetu upande wa pili ni Awadhi, kwa pamoja tukishirikiana kukuletea habari hizi za wanafunzi kuelekea kufanya mitihani ya taifa darasa la saba 2024.
Elimu na usalama kwanza. Hawa mnaowaona mbele yetu ni wageni wa kidini, wamepita kwenye shule yetu kuwafanyieni nyinyi dua kwa ajili ya mtihani mtakaofanya kesho kutwa wa darasa la saba, mtihani wenu wa mwisho wa kumaliza elimu ya msingi. Kwa hiyo dini zote mbili zilizokuu zipo, Uislamu na Ukristo. Sawa? Ndio. Ehe, kwa hiyo wao sasa watajua nini cha kufanya kwenu, wataanza Wakristo au Waislamu, watajua wao wenyewe. Hawa watoto ni wa shule ya msingi Mwandege, tuna watahiniwa 352, wavulana 165, wasichana 187. Wanategemea kufanya mtihani wao wa kumaliza elimu ya msingi Jumatano tarehe 11 tarehe 12. Kwa hiyo mbele yako hapo unaowaona ni watahiniwa wetu wa mtihani wa darasa la saba utakaofanyika hiyo tarehe nilizozitaja. Kwa hiyo karibuni sana.
Mtazamaji wa Firdaus TV, ni kauli hii kutoka kwa mwalimu mkuu msaidizi akitoa idadi ya wanafunzi ambao watafanya mtihani wa darasa la saba. Na sasa ndio Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri akiwa amefika hapa, tumsikilize kile ambacho atakizungumza. Lakini tuko na Sheikh Sharifu Sanjari na katikista Paul ambao tuko kwa pamoja hapa kwa ajili ya kuombea watoto hawa. Tumsikilize Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri.
Unaona hapa mbele yenu, baadhi yenu mnanifahamu. Wanaonifahamu nyoshe mkono juu. Kama wote haya shusheni. Naitwa Sheikh Sharif Firdaus, wengine mnaniita Mwendokasi, si ndio eh? Hapa bwana ni nyumbani na imekuwa kila mwaka napata fursa ya kuweza kuja. Kilichotuleta hapa ni kwa ajili ya kukufanyeni dua. Sijaja peke yangu, nimeongozana na kaka yangu ninayempenda sana, rafiki yangu ninayempenda sana, Mtumishi Paulo ambaye mnamuona hapa. Baadaye atapata fursa ya kujielezea na kuongoza sala. Sisi Waislamu dua, wa Kristo ni sala. Kwa hiyo Waislamu wote, wa Kristo sote tutashirikiana. Mungu tunayemwomba ni huyo, ni mmoja. Lengo na makusudio la kufanyeni dua, hatutaki mpate kufeli. Tunataka nyote mpate ufaulu uliokuwa ni wa juu. Lakini kabla ya kuingia katika dua pamoja na sala, tuna maneno machache ya kukuambieni. Ondoeni hofu. Ondoeni nini? Hofu. Kuna wengine wanatiana hofu. Zipo hofu za aina nyingi sana. Hofu baada ya kuingia katika chumba cha mtihani, mnatoa katika chumba cha mtihani mnaanza kutiana hofu. Vipi mtihani ulikuwa mgumu? Mama, mimi moja sijajaza. Mimi sijajaza mawili. Kwa hiyo haya msiyaseme. Yaani muingie katika chumba cha mtihani hali ya kuwa mnajua kwamba tunakwenda kupata A mitihani yote. Ukitoka nyumbani kwenu na kuja kwenye mtihani, yani ujiandae kwamba nakwenda kupata nini? Hofu inasababishwa na shetani. Mmenielewa jamani? Ile hofu, wasiwasi unasababisha na shetani. Kwa hiyo nyote muondoeni hofu, mnaingia kwenye mtihani. Juhudi walizozifanya walimu wenu ni juhudi kubwa sana, Mwenyezi Mungu awalipe walimu wetu. Kwa hiyo wamepambana usiku na mchana, wamekufundisheni.
Kwa hiyo mimi nataraji kwamba yale yatakayokuja katika mtihani wa 2024 ni katika yale ambayo mmeshafundishwa. Mmenielewa jamani, watoto wazuri? Kwa hiyo katika maombi haya ataanza mchungaji kaka yangu ndugu yangu Bwana Paulo, baada yake yeye nitasoma mimi dua. Baada ya hapo tutaagana, tutakutakieni mtihani mwema. Kwa hiyo dua hii tunayokufanyia pamoja na sala uitunze, yani unaitunza kuanzia hivi sasa mpaka unafika form 4. Hii dua na sala uko navyo, yani sisi tunakuombea, unafunguliwa, unakwenda kupata A mitihani yote. Mmenielewa jamani, watoto wazuri? Kwa hiyo inshallah kila mmoja afungue masikio yake tuweze kuitikia dua na tuweze kumsikiliza mtumishi Bwana Paulo kaka yangu.
Mtazamaji wa Firdaus TV, Sheikh Sharif akiwa amemaliza na sasa ni zamu ya Katekista Paul ambaye sasa ndo amekuja hapa, naye tumsikilize moja kwa moja sasa.
Watoto wi wi wi. Wa wa wa. Wi wi wi. Asanteni, kama alivyotoka kuongea ndugu yangu hapa, sisi tumekuja kuwatoa hofu na lengo letu shule ya msingi ya Mwandege iwe namba 1 kitaifa. Wi! Hebu tupige makofi tuone tuko tayari. Asanteni sana. Basi tuwe tayari kwa ajili ya maombi. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa siku hii ya leo. Tazama Baba, umetupa afya njema sisi pamoja na wanafunzi wa Mwandege na walimu wa shule ya msingi Mwandege. Basi Baba, tumekuja hapa mbele zako kwa kuweza kuwakabidhi hao watoto na walimu wetu ili wale yale yote waliokuwa wamewafundisha tokea hapo awali mpaka leo hii waendelee kuyakumbuka. Basi Baba, kwa uwezo wa kibinadamu hawawezi, bali tunawakabidhi kwa Roho wako Mtakatifu aweze kuwakumbusha katika yale maswali yote atakayoweza kukutana nayo kwenye chumba cha mtihani. Baba, tunaomba uondoe hofu, tunaomba uwatoe wasiwasi, tunaomba watoe katika maradhi, tunaomba uwatoe katika ajali zote. Wasiwe na wasiwasi, wasiwe na hofu. Baba, kuanzia leo ukawalinde, ukawakumbushe yale yote ambayo walikuwa wamefundishwa. Mtihani kwao uwe mwepesi na wala usiwe mgumu. Yale yote maswali ambayo utakayoyaona kwao yawe mepesi, uwakumbushe kila swali moja mpaka la mwisho. Basi Baba, tunamuombea hata rais wetu Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake wote. Baba, tunawaleta na viongozi wetu wote wa wilaya ya Mkuranga. Baba, tunawaleta walimu wa shule ya msingi Mwandege na mwalimu mkuu, ukapate kuwabariki na kuwatakasa kwa kazi zao ambazo wanazozifanya. Sio kwa mapenzi yao, ila kwa muongozo wako wanaweza kuyafanya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Asante.
Mchungaji Katekista Paul akiwa amemaliza, na sasa ni zamu ya Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri kuwafanyia dua watoto hawa wa shule ya msingi Mwandege.
Wanafunzi wote waliokuwepo hapa ambao watakaokuwa wanaweza kusoma sura hizi ambazo tutakazozisoma, lengo la makusudio Mwenyezi Mungu aendelee kuwalinda na akawatie fahamu na kumbukumbu katika mitihani mnayoelekea. Biniyatil kaburi. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbil falaq min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi
wala yauduhu hifdhuhuma wa
huwa al-aliyyul azim. Inshallah tuitikieni amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Habibina Muhammad wa tibul qulub dawahiya al-absalik ya Rabbul alamin. Allahumma rabbun nas malikin nas ilahin nas min sharril waswasil hannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min arjinnati wan nas. Sanuqri'uka fala tansa. Allahumma allimna khayla ma la ta'lamu min alsinatuna wa khayl lana min amrina rashada. Ilahi karim rabbana ya Allah bi asma'ika al-husna ya Allah Salimna min albala wal hasad wal husda.
Amin.
Ya Rabbi, kwa baraka zako na utukufu wako na uwezo wako ya Allah.
Amin.
Waja wako wadhalili wadhaifu tunamenyanyua mikono kukuomba.
Amin.
Rabbi, tunakuomba watoto hawa tunawakabidhi katika mikono yako.
Amin.
Rabbi, uwafunze na walau wasisahau.
Amin.
Uwafanzie sahala wepesi katika mitihani yao.
Amin.
Waianze salama na waimalize salama.
Amin.
Rabbi, nakuomba shule hii ya msingi ya Mwandege ikawe ni ya kwanza kiwilaya.
Amin.
Ikawa iwe ni ya kwanza kimkoa wa Pwani.
Amin.
Mwenyezi Mungu nakuomba uwawezeshe yale wanafunzi waliofundishwa ndiyo yaweze kuja katika mitihani.
Amin. Amin.
Usitoke mtihani wowote kuwa mgumu kwao.
Amin.
Mwenyezi Mungu tunakuomba ujalie salama nchi ya Tanzania.
Amin.
Mjalie rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na makamu wake na mawaziri wote na madiwani wote na wabunge wote.
Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu itie nuru shule hii ya msingi ya Mwandege.
Amin.
Itie ulinzi na wanafunzi wote ya Rabbul Alamin.
Amin.
Ya Rabbi, walinde walimu wa shule hii ya msingi ya Mwandege.
Amin.
Wapate kuja kazini kila siku.
Amin.
Waepushe na utondolee ajali mbalimbali za barabarani.
Amin.
Ya Rabbi, ajali zimekithiri barabarani.
Amin.
Ya Rabbi, tunakuomba pia watoto wetu hawa wakinge na ukatili wa kijinsia.
Amin. Amin.
Rabbi, utulelee watoto wetu hawa ya Rabbul Alamin.
Amin.
Kwani mmomonyoko wa maadili umeshamili kila kona ya Rabbul Alamin.
Amin.
Kilio chetu Rabbi unakisikia na unakijua.
Amin.
Baada ya kutelemsha mikono yetu chini, dua yetu ikawe ni mustajaba.
Amin. Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nari wa adhabad dain wa adhabal qabr wa adhabal faqr wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallimu.
Amin. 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 Amin.
Alhamdulillah.
Mtazamaji wa Firdaus TV, ni Dr. Sheikh Sharif akiwa amemaliza hivyo na watoto wameitikia hivyo, na huu ndio ukikomo wa dua katika shule hii ya msingi Mwandege, na tunaelekea shule nyingine sasa, walau tuweze kusikia tu maneno mawili matatu kutoka kwa vijana hawa ambao tutafanya nao interview. Tumsikilize kidogo Sharif akiwa anamalizia hapa.
Kwenda kuianza, Mwenyezi Mungu pia aijalie kuwa ni safari nzuri kabisa katika maisha yako. Mmenielewa watoto wazuri? Lakini tunakukumbusheni jamani, kuna ukatili wa kijinsia ambao unaendelea. Wengine wanafanywa na kaka zao na baba zao na maustazi na viongozi unafanyiwa. Inawezekana usifanyiwe wewe, akafanyiwa mwenzako, ukaona ukakaa nayo siri. Hiyo siri utakapoendelea ukaa nayo, hiyo siri itaendelea kukutesa mpaka siku ya Kiyama. Mmenielewa watoto wazuri? Kuna wengine wako darasa la 7 hapa, wana wachumba zao kule, wananunulia chipsi, wananunulia andazi. Kuna wengine wako majumbani huko wanafanyiwa na kaka zao, wanawaambia ukienda kusema kwamba nimekufanyia, kufanyiwa nini? Unawezekana ukafanywa mbele hapa, mnapaona mbele, au ukafanywa huku nyuma huku katika mawowowo huku. Umenielewa? Jamani, kuna mtu hapa juu hapo. Wanaume, mtu akakuvua nguo akakuingizia nyuma. Wavulana, wasichana akakuvulia nguo kaingiziwa hapa mbele yako hapa nilipopapiga piga hapa. Mtu atakaye kuingizia au nyuma yako ukaingiziwa, ukikaa nayo hiyo itakutesa mpaka siku ya Kiyama. Mmenielewa? Awe ustazi, awe mchungaji, awe nani, awe askari, awe mwanajeshi, awe mwalimu, hata kama ni mwalimu wako wa darasa, hawa watu tunawatafuta kwa udi na uvumba. Mmenielewa jamani? Ukimuona mtaani mtu hata kama sio mwanafunzi asomi shule hii, anafanyiwa mambo hayo, ana mchumba wake, anampa chips, anampeleka kwenye chumba chake. Huyu mtu ukimuona, njoo mwambie mwalimu. Huyu mwalimu si mnamjua? Huyu mwalimu atakufichia siri, hatomwambia mtu yoyote. Au ukishindwa, tafuta bodaboda mwambie nipeleke Kongowe kwa Sheikh Firdaus. Bodaboda akifika pale nitampa 10,000, alafu wewe nakununulia kuku mzima unamla. Huyo mtu unanitajia jina lake na anapoishi, sikusemi. Hiyo inakuwa ni siri yangu. Mmenielewa? Alafu sisi sasa tunamchukua tunaenda naye Mkuranga. Mmenielewa? Kwa baada ya kumaliza mtihani ukirudi huko vichochoroni huko nyumbani, usije sasa ukasema ndo mwisho wako wa kusoma. Sio mwisho. Nyie ni taifa la leo, sio taifa la kesho. Mmenielewa? Atakwambia mtoto taifa la kesho muongo, mtoto ni taifa la leo. Rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan anakupendeni sana. Mmenielewa jamani, watoto wazuri? Kwa rais wenu, rais wetu anakupendeni sana watoto, ndio maana anakujengeni shule ili muweze kusoma. Kwa hiyo shule zinajengwa ili wanafunzi wakafanyeje? Wakasome. Shule hazijengwi ili wanafunzi wakapate mimba. Shule hazijengwi ili wanafunzi wabaki huko nyumbani wawe mashoga. Tunataka tupate madaktari, tupate maaskari, tupate wanajeshi. Haya, wewe mwanaume unakuwa mwanajeshi shoga, utamkamata nani? Kenda kumkamata mwizi, ushuzi unakutoka piu. Tunataka mwanajeshi aliyokamaa, askari aliyokamaa, Mwalimu. Wewe angalia walimu wenu wanafundisha vizuri vibaya? Vizuri. Kwa hiyo jamani, inshallah, lakini pia hapa mtapikiwa ubwabwa, si ndio eh? Mwalimu mkuu pale nimemwona pia yuko bize, na mimi hapa natoa ahadi. Nadhani kesho hapa mimi Mwandege jamani ni nyumbani. Ndio au sio? Ndio. Na mwalimu hapa ananifahamu vizuri, na kama kuna pia walimu wageni basi mimi nikukaribisheni jamani, mimi hapa ni nyumbani. Na katika shule ninazozipenda sana, shule ya msingi ya Mwandege. Kwanza ni nyumbani, lakini pili, moja ya wasaidizi wangu wengi, 30% ya wasaidizi wangu wamesoma hapa. Huyu mnayemuona anaitwa Hassan Kamilagu. Huyu kasoma hapa shule ya msingi ya Mwandege, na nyumba yao iko pale wanapouza lamba lamba pale ni kwao. Mmeelewa? Na huyu mwalimu ndo kamfundisha. Mmenielewa? Kwa mimi nakupendeni sana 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 sana. Niko pamoja na nyie, na nilikuwa nikija hapa nikisomesha masomo ya dini, lakini kufuatana na ratiba zangu zimenibana. Mimi nitakusapotini, nitakupeni kilo 50 za mchele ulionyooka. Kwa hiyo nadhani mwalimu Hasani yupo hapa. Kesho sisi hapa utanifikisha taarifa hizi kwa mwalimu mkuu, tutakuleteni kilo 50 za mchele uliofanyaje? Ulionyo. Sio mchele wa vitumbua. Na Mungu akijalia tutaangalia kama na katoni za maji au juisi. Tumeelewa na jamaa watoto wazuri. Wanafunzi wangu wengine nimewafundisha chuo. Mmenielewa jamani watoto wazuri? Kwa hiyo hivi vitu vitaletwa hapa kesho, hatulazi damu. Lakini pia mwanafunzi yoyote atakayepata A mitihani yote. Mitihani? Yani wewe ukashika A, yani ukashika namba hiyo. Hisabati A, taja. A. Mitihani yote ukapata nini jamani? Nakupa 500,000. Laki? Laki? Sasa ni wewe. Yani usi uongo, hii hadi nimekula mbele ya walimu na kaka yangu mtumishi yupo. Mwanafunzi yoyote atakayepata A, yani mitihani yote ukapata A, sikwambii subiri baada ya wiki moja, nakuja mbele ya mwalimu mkuu, wala yani tuna ukabidhi 1, 2, 3, 4, 5, yani tunakumwagia zile pesa zote. Laki ngapi jamani? Kwa sasa wewe hapo ukitoka anza kusoma. Anza. Yani atakayebukua A, hisabati A, English A, Kiswahili A, what? A ni A bwana, A ni A bwana. Hiyo si ndo tunataka. A ni A.
Mtazamaji wa Firdaus TV, hivi ndivyo ambavyo Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri akiwa anazungumza hivyo, na kama umemsikia mwenyewe kwa maelezo yake, aliwahi kufundisha katika shule hii. Hata meneja wetu wa taasisi ya Firdaus Dua Center Hassan Kamilagwa amesoma hapa, na mwalimu mkuu msaidizi ni mmoja wa walimu ambao yeye wamemfundisha katika shule hii. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Bwana Mwamba huyu hapa, Mwamba yuko na begi lake kabisa. Unaitwa nani?
Aziz Mkolwe.
Mbona una begi mgongoni?
Nimekuja shule.
Azizi, unategemea kufanya mtihani kesho kutwa. Somo gani ambalo kwako wewe ndio hili unaona yani ukiletewa hata sasa hivi unaweza kulifanya bila tatizo?
Kiswahili.
Kwa nini imekuwa Kiswahili na sio hisabati?
Kwa sababu ndio lugha yetu ya Tanzania.
Unafanya mtihani kesho kutwa. Vipi ambavyo unawaambia wanafunzi wenzio wa shule ya msingi Mwandege, lakini wanafunzi wote Tanzania katika kuelekea mtihani huu?
Naambia wajitahidi kusoma kwa bidii ili wafaulu kwenye mtihani wetu wa taifa.
Huu ni Mwamba Azizi ambaye nimetoka kufanya naye interview hapa. Bwana, unaitwa nani?
Isaac Saleh.
Isaac, unategemea kufanya mtihani kesho kutwa. Somo gani ambalo unaliogopa kwamba hupendi kabisa hata kufanya mtihani?
English.
Kwa nini unaliogopa somo hili la Kiingereza?
Yaani sielewi.
Kwa hiyo huwezi kufaulu English?
Naweza.
Kama Mungu atakujalia umefaulu darasa la 7, umeenda sekondari, umefanikiwa kwenda mbele kabisa, ungependa wewe kuwa nani ama ndoto yako unategemea kuwa nani?
Mwanajeshi.
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani?
Napenda tu kwa mwanajeshi.
Kwa sababu ya mabuti yale au? Wapiga piga watu? Kwa sababu gani?
Yaani napenda tu.
Yeye anasema hivyo, anapenda hivyo ili Mungu akimjalia basi iwe hivyo. Na naona binti huyu mdogo hapa akiwa amekaa na ushungi wake mzuri kabisa. Unaitwa nani?
Mwajuma Hussein.
Mwajuma, mnafanya mtihani kesho kutwa. Somo gani wewe unaliogopa kwamba ili hapana?
Hakuna.
Uko tayari kwa masomo yote?
Ndio.
Darasa 7 mna masomo mangapi sasa hivi?
Na masomo sasa hivi yamebaki masomo 6.
Ndoto yako unategemea kuwa nani? Mungu akikujalia umefaulu darasa saba, umefaulu sekondari, umeenda chuo, unategemea kuwa nani?
Daktari.
Lengo ni nini? Kwa nini unapenda kuwa daktari?
Ni kujiamini.
Kwa sababu ndo nataka nisome science ili nije kuwa daktari.
Darasa la kwanza mpaka la saba.
Nini unawaambia wenzio ambao mnategemea kufanya mtihani wote kwa pamoja kesho kutwa nchi nzima?
Waondoe hofu, wasiogope.
Yeye hivi ndivyo ambavyo anasema ni kuelekea kufanya mtihani, na mwalimu mkuu akiwa anamalizia, hebu tumsikilize kidogo kauli yake alafu
kujiamini. Tuna imani tutashinda na mtafaulu kwa ufaulu wa kishindo.
Ni mwalimu mkuu akiwa amehitimisha hivyo, na yote hii ni katika kuelekea kufanya mtihani wa taifa darasa la saba tarehe 11 mwezi wa 9 2024. Na hii ni shule ya msingi Mwandege ambapo mkurugenzi wa taasisi ya Firdaus Dua Center Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri aliweza kufundisha hapa, na vile ambavyo nimekwambia wengi wa watu wa karibu wa Firdaus Dua Center wamepita katika shule hii wakiwa wamefundishwa shule hii masomo yao haya ya shule ya msingi. Tunaelekea kufanya mtihani wa taifa wa darasa la saba kwa vijana hawa ambao ziara hii ya Firdaus Dua Center ni kutembelea karibu shule zote za wilaya ya Mkuranga, na tukiwa tunatokea hapa tunaelekea shule nyingine. Nyuma ya kamera yuko director Vasha Kono la Jini, msimamizi wa haya ni ndugu yangu Harry Mpinga Shari. Mimi ni Al Habib Mungia, crew ya Firdaus TV, tuko hapa kukujuza hatua kwa hatua. Billahi tawfiki.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, ndio wakati.